DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Tatu Karema, lakini kwanza ni muktasari wake. Mchunguzi maalum wa Umoja wa Mataifa asema na sababu za kuishtumu Israel kwa mauaji ya halaiki. Mawaziri wa mambo ya nje wa India na Ukraine kukutana mjini New Delhi. Na Ufaransa yawahamisha raia wake kutoka Haiti. Habari kamili. Geneva. Mchunguzi maalum wa Umoja wa Mataifa Francesca Albanese amesema ana sababu za kuamini kuwa Israeli inafanya mauaji ya halaiki dhidi ya Wapalestina katika ukanda wa Gaza. Albanese amesisitiza kauli yake hiyo wakati wa mkutano wa ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa OHCHR na waandishi wa habari mjini Geneva nchini Uswisi, siku moja baada ya kuchapisha ripoti yake yenye mtizamo sawa na huo. Albanese amesema.
After 5 months of monitoring and analyzing Israel's onslaught on Gaza, my report finds that there are reasonable grounds to believe that the threshold indicating that Israel is committing the crime of genocide against the Palestinians as a group in Gaza, committing the crime of genocide against the Palestinians as a group in Gaza has been met.
Baada ya miezi 5 ya kufuatilia na kufanya tathmini mashambulizi ya Israeli katika ukanda wa Gaza, ripoti ya utafiti wangu imegundua kuwa kuna sababu za kimsingi za kuaminika kuwa kiwango kinachoashiria kuwa Israeli inafanya uhalifu wa mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina huko Gaza kimefikiwa.
Albanese ameongeza kuwa Israeli imetekeleza kwa dhamira mauaji ya kimbari katika maeneo matatu, miongoni mwa mengine kuua wanachama wa kundi la Wapalestina. New Delhi. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba kesho ataanza ziara siku mbili nchini India ambapo atajadili maswala ya kimataifa. Haya yametangazwa leo na wizara ya mambo ya nje ya India. Katika taarifa, wizara hiyo imesema kuwa Kuleba atakutana na mwenzake wa nchi hiyo S Jaishankar mjini New Delhi na pia kufanya mazungumzo na mshauri msaidizi wa masuala ya usalama wa taifa wa India. Taarifa hiyo imeendelea kusema kuwa Kuleba atajadili kuhusu ushirikiano katika masuala ya kikanda na kimataifa yenye maslahi kwa mataifa hayo mawili. India imejiepusha na shutuma za wazi za uvamizi wa Urusi nchini Ukraine hata baada ya kutafuta ushirikiano mkubwa zaidi wa kiusalama na Marekani. India na Urusi zina ushirikiano wa karibu wa kutoka enzi za vita baridi na Urusi ndiye muuzaji wake mkuu wa silaha. Paris. Ufaransa imewahamisha raia wake wanaozidi 170 pamoja na takriban raia 70 wa mataifa mengine kutoka Haiti iliyokumbwa na ghasia kwa kutumia helikopta za jeshi lake. Haya yamesemwa leo na wizara ya mambo ya nje ya nchi hiyo. Katika taarifa, wizara hiyo imethibitisha kuhamishwa kwa watu hao iliyosema walikuwa kwenye mazingira magumu. Taarifa hiyo imeongeza kuwa watu hao walipelekwa hadi kwenye boti la jeshi la wanamaji ambalo litawasafirisha leo kuelekea Fort de France, mji mkuu wa kisiwa cha Caribbean cha Martinique kinachomilikiwa na Ufaransa. Kulingana na taarifa hiyo, takriban raia 1100 Ufaransa wanaishi Haiti, wengi wao wakiwa na uraia pacha. Ufaransa ilitangaza kuanza kwa safari hizo za ndege siku ya Jumapili na kusema watu wanaotaka kuondoka nchini Haiti wanapaswa kuwasiliana na ubalozi wake mjini Port-au-Prince. Port-au-Prince imekumbwa na ghasia za magenge ya uhalifu vilivyozuka mwishoni mwa mwezi Februari na kusababisha kujiuzulu kwa waziri mkuu Ariel Henry mapema mwezi huu. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Beijing. Rais wa China Xi Jinping ametoa wito wa ushirikiano wa karibu wa kibiashara na Marekani. Xi ametoa wito huo kwenye mkutano na viongozi wakuu wa kibiashara wa nchi hiyo mjini Beijing unaofanyika wakati mahusiano kati ya mataifa hayo mawili yameanza kuimarika baada ya kudorora kwa miaka kadhaa. Xi amesisitiza leo kuhusu mahusiano hayo ya kiuchumi yenye manufaa kwa mataifa hayo mawili yenye uchumi mkubwa zaidi duniani licha ya ushuru wa juu unaotozwa na Marekani kwa ununuzi wa bidhaa za China na shutuma zake dhidi ya ushawishi wa chama cha kikomunisti, vizuizi vya kibiashara na kile alichokiita wizi wa hati miliki. Xi amenukuliwa na shirika la habari la nchi hiyo Xinhua akisema kuwa mahusiano ya China na Marekani ni moja ya mahusiano muhimu zaidi kati ya mataifa mawili kote duniani na yanayotoa mwelekeo wa siku za baadaye.
Washiriki katika mkutano huo ni pamoja na Stephen A. Schwarzman, mkuu wa kampuni ya uwekezaji ya Blackstone. Hatimaye Copenhagen. Takriban asilimia 16 ya watoto wenye umri wa kati ya miaka 11 hadi 15 walikabiliwa na dhuluma za mtandaoni mwaka 2022, hili likiwa ongezeko kutoka asilimia 13 miaka 4 iliyopita. Hii ni kulingana na utafiti wa shirika la afya duniani WHO katika kanda ya Ulaya. Ripoti ya utafiti huo kwa jina mienendo ya kiafya miongoni mwa wanafunzi iliyotolewa leo na ambayo ilihusisha nchi 44 imesema asilimia 15 wavulana na 16 wasichana waliripotiwa kudhulumiwa mitandaoni angalau mara moja katika miezi ya hivi karibuni. Na huo ndo mwisho wa habari za kimataifa kutoka DW mjini Bonn.